Wele amulinde nako.
Haya, karibu tunamaliza. Tumebaki na Mheshimiwa John Waluke, tumebaki na senator na deputy governor. Mimi nataka nitoe rambirambi yangu, nikimaliza nitaita chairman wetu Mheshimiwa John Waluke atoe rambirambi yake, alafu akaribishe senator, senator naye atakaribisha deputy governor, alafu deputy governor atakaribisha party leader Speaker Moses Wetangula, alafu tumalizie hapo. Nichukue nafasi hii pia kutoa pole haswa huku huroda kukhu pole wewe niwo ulile burafu sana khubera khutibya omwana wo wela akhurekho kumukhono akhupangusye kamasika nokenda akhuwe kamani lundi akhuwe kimyaka kimikali kukhu enyanga niye parapanda ekhalile ebanga liboleli babafwa bakhenyokhe baunga nende balamu khusabila kukhu ndi woba omulamu iparapanda nelila obe bafwa nabenyokha khwesi khwakana ne ukhupilakho ati esimu uli papa Didmus kimiliyo oli iparapanda yamakhulila Yesu akhakecha. Hiyo yote tunaomba Mwenyezi Mungu ifanyike hivyo. Jambo yangu ya pili, kwa wale marafiki zangu wote ambao wamesema ati tubadilishe sheria ati ya NTSA, ati ndio hizi matrela ambayo inatembea usiku ikuwe na taa. Hiyo sheria iko Traffic Act, iko kwa Traffic Act na iko pia in NTSA Act. Mimi ningependa kusema hivi, hii si mara ya kwanza trela ambayo haina taa kuua watu wetu. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya madriver ambao wanaendesha trakta inaharibikia kwa barabara na wanawacha pale, mtu anakuja na gari yake anaingia ndani. Mimi kama mjumbe ya sehemu hii, kuanzia hapo kwa daraja huko chini ukiingia Kamukuywa mpaka kule Kibisi na mpaka huko kwa Investor, kama kuna trakta itapatikana imeharibikia kwa barabara na haina reflector, wewe kama kijana chukua kiberiti na utumie akili yako. Sitakwambia kitu ambayo utakuja kufanya. Hatuwezi tukapiga kila wakati tunalia mpaka wale watu pia waende hasara. We cannot be losing people every time because of the negligence of a few individuals. That must stop going forward. Jambo yangu ya pili, tumekuwa hapa, tuko kanisani. Reverend Mechumo, Reverend Bishop Mechumo amehubiri hapa. Wakati mwingi nikiona Reverend Mechumo naona mfano wa Yesu Kristo. Naona mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu. I see an individual who is communicating on behalf of God and on behalf of the heavens. Yeye peke yake ndiyo ako na jukumu, ako na kibali. Akikuwekelea mkono, kama wewe unakunywa pombe kama mimi, unawacha kukunywa pombe. Mimi naunga mkono mpango ya serikali ya kumaliza pombe haramu. Lakini hii vita ya pombe haramu haiwezi kaisha kwa sababu yule mwenye anakamata wamama wa busaa na chang'aa yenyewe mwenyewe ni mlevi, amelala kwa baa, amekunywa Tusker. Sasa wewe kama unakunywa Tusker hauwezi ukaendelea kwa barabara kuhangaisha wale ambao wanakunywa busaa. Nimeambia polisi wa hapa Kimilili wakifanya msako ya kutafuta pombe haramu, wakipata wamwage, na huyo mama ama yule mzee wakimkamata wasimpeleke police station, wampeleke kwa kanisa ya ACK waombewe, ndio waache na mambo ya pombe. Mambo ya kupelekwa kwa polisi, mimi nimesema hapa, mtu yote asipelekwe kwa polisi kwa kupatikana anakunywa busaa Ama anakunywa chang'aa, kwa sababu hata OCPD wa Kimilili jana nimekuwa na yeye kwa bar, mimi nakunywa wine, yeye amekuwa akikunywa Viceroy. Unajua, lazima tuseme ukweli. Tukiwa hapa, mimi huwa nakunywa wine, Governor Ken Lusaka anakunywa Glenfiddich, Papa wa Roma anakunywa Balozi. Sasa kuna haja gani muende kukamata mule mtu ambaye anakunywa busaa kwa barabara, anakunywa chang'aa? Hiyo pia ni pombe. Jambo yangu ya tatu, na hii ni ya muhimu sana. Nimefurahi kufika hapa nikaona mzee Musikari Kombo. Mimi miaka yangu sio mingi sana. Wakati nilianza kujua maneno ya siasa, Mheshimiwa Musikari Kombo ndiye alikuwa chairman wa Ford Kenya mwaka wa 1997.